Dhakari 70 za wanaume zimeingilia tupu 70 za wanawake.
Inna Allaha halimun la yajalu luquba ala man asahu, Mwenyezi Mungu ni mpole, hana wasiwasi kuwaadhibu watu wanaomwasi. Samaa bin nujumi washamsu wal qamar wazayyana al-ardu bil jibali wal anharu wal ashjar wazayyana al-malaikatu bi Jibril alayhi salam wazayyana rusulu bin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wazayyana shuhuri bi shahri Ramadan wazayyana al-ayami bi yawm al-jum'ah wazayyana al-layali bi laylatul qadr wazayyana an-nisa'i bir-rijali wazayyana ar-rijali bin-nisa'i. Nahmaduhu tabaraka wa ta'ala ala ma an'ama alayna min al-iman wal-islam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah ja'ala adh-dhulumati wan-nur khalaqa sab'a samawati tibaka ma tara fiha min futur ja'ala al-layla libasa wa nawma subata wa fi an-nahari an-nushur. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana Mustafa Muhammadin kamilun nur wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a wa kilna bihubbihim kulla shurur, amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa Bwana wa viumbe, naye si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumsalie Mtume, tumsalie Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi. Huyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo pambo la mitume wote na manabii, kama Allah alivyoipamba mbingu. Allah aliipamba mbingu kwa nyota, jua pamoja na mwezi. Ukiviona juu, mapambo yale ambayo Allah kayapambia mbingu yake ni mapambo, kadhalika ni ishara, ni ishara ya kujuzisha kwamba Allah ni mmoja. Ni huyo Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuipamba mbingu kawapamba malaika. Malaika wote pambo lao ni malaika Jibril. Malaika Jibril huyo ndiyo raisul malaika, kiongozi wa malaika wote wa Allah. Jibril ndiyo bwana mkubwa wao. Jibril huyo ni muaminifu, sawa eh? Jibrilu ni muaminifu. Jibrilu ni muaminifu kiasi kwamba Allah anatupa sifa yake, anasema dhi quwwati inda dhil arshi makin mutai thamma amin. Allah anamsifu Jibril, ana nguvu alafu anatiiwa. Sio malaika peke yake, hadi majini wanamtii Jibril, binadamu tunamtii Jibril, ndege, wadudu, hata mbu anamtii Jibril alayhi salam. Ukienda sehemu ukasikia kuna mtu anasema Jibril sio mwaminifu, Mlani, yani mwambie wewe ni ibilisi, shaitani mal'un, laanatullahi alaik. Allah kishasema Jibrilu ni muaminifu. Kuna baadhi ya watu wanasema Jibrilu sio muaminifu. Kivipi? Oh, Jibrilu kakwepesha ujumbe, kafanyiza khiana. Wanasema Mashia. Mashia wanasema utume alitakiwa apewe Saidina Ali, hivyo Jibrilu akakwepesha akauleta kwa Muhammad. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba. Na hawa mashia wanatofautiana makundi. Wanatofautiana makundi. Hawa marafidha, kuna Ithna Asharia, kuna Ismailia, kuna hawa mabohora. Sasa wanatofautiana, wako makundi 12 mashia na zaidi, wote wachafu. Mimi sijawahi kumfagilia mshia hata mmoja, maadamu wanawatukana maswahaba. Hivyo basi Jibrilu ni muaminifu. Ukiachilia mbali Jibrilu kuwa muaminifu, Jibrilu ndiyo mwalimu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na manabii wengine kadhalika. Jibrilu pia Allah anaendelea kumpa nguvu, allamahu shadidul quwa. Mtume kafundishwa Qur'an na malaika Jibril mwenye nguvu imara. Jibrilu ndiyo pambo la malaika. Pamoja na nguvu alizonazo Jibril, pamoja na madaraka aliyonayo Jibril. Usisahau Jibril ana mbawa 600. Mbawa mia ngapi? Jibril ana mbawa 600. Mbawa moja ya Jibril inaweza inafika mashariki, mbawa nyingine inafika magharibi. Akiamua Jibrilu yeye peke yake, Jibrilu aifunike hii dunia, habaki mtu salama. Jibrilu mmoja akiamua, yani akipewa idhini na Allah, Jibril nenda kaiangamize dunia, atakuja kuiangamiza dunia na hatobaki wa kusalia. Hayo hamna atakayesalia. Nakumbuka kisa, kipokee kama kilivyo, usiniulize nimekitoa wapi, na mimi nimekihadithia kama nilivyokipokea. Jibrilu aliamrishwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala aende akaangamize kijiji fulani. Jibrilu akamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwani wale wana makosa gani? Allah akasema tupu 70 za wanamme, yani dhakari 70 za wanamme zimeingilia tupu 70 za wanawake. Kwa makosa hayo mimi Allah nimeghadhibika, nenda kawaangamize. Jibrilu akaja, alipofika kwenye hicho kijiji kweli akashuhudia watu 70 wanaume na wanawake wamefanya zinaa usiku huo. Jibril akachukua hicho kijiji akapanda nacho mbinguni. Alipofika juu akakigeuza chini juu juu chini. Sasa katika mtingishiko wa ardhi katika hicho kijiji alikuwepo mwanamke ametoka kujifungua, ana kitoto kichanga bado kinalia. Kitoto hicho kitoto kwa mtingishiko wa ardhi kikawa kinalia kwa uchungu sana, mpaka mama yake akasogea hapo karibu kitandani pale alipokuwa anakaa yule mtoto, akamshika kichwani akamwambia, ya bunai, ewe mwanangu, inna Allaha halimun la ya'jalu luquba ala man asahu. Mwanangu, Mwenyezi Mungu ni mpole, hana wasiwasi kuwaadhibu watu wanaomwasi. Yale maneno yaliyotoka mdomoni mwa yule mama yakamfikia Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia Jibril, ghadhabu yangu imekwisha. Katika hicho kijiji kuna mama amezungumza maneno ya hikma, maneno ya busara, maneno mazuri, maneno malaini. Yale maneno yameondoa hasira yangu, teremsha kijiji nafasi yake.
Tekeleza. Watu 70 wamefanya zinaa. Kwa sababu ya watu 70 kuzini, Allah akaghadhibika kiasi cha kuangamiza kijiji kizima. Haya, tuambieni sasa, zama yetu hii zinaa ndio imekuwa fashion. Kijana hajazini hajajihisi mwanamume, binti hajaziniwa hajajihisi msichana bado. Akijiona kiuno chake 24, matiti saa 6, akijiangalia kwenye kioo anajiona mashallah. Hivyo asipokuwa na wanaume wengi kwenye simu yake, yeye bado hajajihisi mrembo. Huyu anamsevu maimamu, huyu anamsevu maidadi, kumbe wote wa michepuko. Huyu anasevu majina tofauti ili msielewe. Sasa chukua hiyo namba ipigie aliyoisevu maimamu, unasikia ile sauti la dume, halo. Ah, mama ana sauti hiyo kweli? Inaweka vikopakopa. Zinaa sasa hivi ndio imeshamiri mpaka inafika hatua kuna soko ya watu kuuza miili yao. Kuna soko ya watu kuuza miili yao, watu wanajiuza, wanaume kwa wanawake. Ajabu iliyoko, wamebadili mtindo. Sawa eh? Wamebadili nini? Mtindo. Badala ya kufuata sheria na utaratibu, wanaanza kuingiliana kinyume na maumbile, kitendo ambacho jogoo hawezi kufanya, binadamu sasa hivi wanafanya. Mwanamke yeyote anayeingiliwa kinyume na maumbile au mwanamume yeyote anayemwingilia mwanamke kinyume na maumbile, kama asipotubia kabla ya kufa, ni haramu kuingia katika pepo ya Allah. Na katika vitu ambavyo havifai kustahamiliwa ni mwanamume anaye mke wake alafu anamwambia bwana, nataka huko nyuma. We mzee, una adabu wewe. Na we dada usiye na aibu unakubali. Yaani bora uivunje hiyo ndoa kwa gharama yoyote. Ni makosa kuishi na mwanamume mwenye tabia hizo. Ukimwona mumeo anakuambia nataka sehemu za nyuma, mpige kofi, mwambie shaitani mal'un, na hiyo hiyo siku ondoka, omba talaka, rudi kwenu, utasalimika. Ukiendelea kujibebisha hapo, bebi bwana, huko hakufai, mwisho wa siku kunafaa. Sasa Jibril alikwenda kuangamiza kijiji kwa sababu ya zinaa, ambayo sasa hivi zinaa sisi tunaiona ya thamani, sio siri. Inawezekana hapa tulipo yuko mwanamke ana watoto wanne wote nje ya ndoa, alafu anakuja shekhe, nifanyie dua mwenza wangu kaniacha. Kimuuliza yuko tumezaa watoto wanne. Vipi mmeoana? Bado ndo tunajipanga. Watoto wanne mnajipanga bado? Siku ya Kiyama kuna mazito haya, mtayaona mepesi. Dada zangu, mama zangu, baba zangu, kaka zangu, mtayaona mepesi duniani kwa sababu mna starehe, mna enjoy. Sawa eh? Ipo siku ambayo hutonyanyua mguu wako kuingia peponi au kuingia motoni. Wa fi sualain, lazima uulizwe maswali mawili. Kwanza, pumzi yako unavyoitumia. Yaani wewe unamkamia binti ya watu kizinaa, unatoa pumzi, unamzini binti ya mtu, tena unatoka jasho mwenyewe hujali. Na wewe mwenyewe unajipanga, unasafiri, unatembea kwa mguu, unakata mitaa kumfuata mwanamume. Sasa siku ya Kiyama hiyo pumzi, Allah atakuuliza kuhusu pumzi yako ulipokuwa duniani, wakati dukhul wa wakati al-khuruj. Pumzi yako ulipokuwa unaitoa, uliitoa katika mazingira yapi? Ulipokuwa unavuta pumzi, ulivuta pumzi katika hali gani? Ushajifungia huko, na uliyejifungia naye sio halali yako, una hema. Utaulizwa, utaulizwa. Allah atukinge na adhabu ya akhera na atujalie tuwe miongoni mwa watakaopata furaha akhera. Jibril ndiyo kiongozi wa malaika. Pamoja na hivyo, Jibril ni waziri wa Mtume Muhammad.
Tazama kuwa katika kikosi cha malaika, malaika wote wa Allah, Jibril ndiyo kiongozi wao, raisi. Huyu huyu Jibril ambaye ndiye raisi wa malaika, mbele ya nabii ni waziri. Maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ana daraja zaidi ya Jibril. Mtume ana daraja kuliko nani? Jibril. Mtume anasema kila nabii ana mawaziri wake wawili duniani na mbinguni. Waziraya fi samaa, mawaziri wangu mimi mbinguni ni Jibrilu wa Mikail. Jibrilu na Mikail ndiyo mawaziri wangu. Kuhusu masuala ya mbinguni nashauriana na Jibrilu na Mikail. Wa waziraya fil ardh, na mawaziri wangu ardhini Umar wa Abubakar. Mawaziri wangu mimi duniani ni Umar na Abubakar. Maana yake nabii akihitaji vikao vya duniani lazima ashauriane na maswahaba wake, miongoni mwao ni Umar na Abubakar. Akihitaji masuala ya mbinguni lazima awasiliane na nani? Na Jibril. Na katika mitume wote na manabii, nabii aliyepata nafasi, mtume aliyepata nafasi ya kutembelewa na malaika kwa wingi kuliko mitume wote ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akapamba miezi kama alivyosema mwenyewe, inna indata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah, idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu katika mwaka, idadi ya miezi ni miezi 12. Miezi 12. Katika miezi 12 Allah akapamba mwezi mmoja, mwezi wa Ramadhani, akaufanya kuwa ndiyo pambo ya miezi 11 zilizobaki. Ramadhani inakuja hivi karibuni. Tumwombe Allah atujalie kheri katika Rajabu hii na atuwezeshe tuikute Ramadhani insha Allah. Hivyo basi Ramadhani ndiyo pambo, mwezi wa Ramadhani ndiyo pambo ya miezi mingine. Hiyo Ramadhani yenyewe ni ufutio wa madhambi, kwa sababu katika miezi 12 Ramadhani peke yake ndiyo sheitani hufungwa minyororo, sheitani huzuiliwa, binadamu wafanye ibada. Ramadhani ndio kipindi ambacho mwanadamu ukifanya jema moja, yani ukifanya kitendo cha sunna ndani ya Ramadhani unalipwa kana kwamba umefanya faradhi 70. Yani kama ndani ya Ramadhani utaswali rakaa mbili za sunna, sawa eh? Ndani ya Ramadhani ukaswali rakaa mbili za sunna, thawabu utakazopata ni sawa na mtu aliyeswali rakaa mbili za swala ya faradhi ya alfajir katika miezi isiyokuwa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa baraka. Allah akaupamba mwezi huo katika miezi 12, akapamba Ramadhani kuwa ndio pambo la miezi 11 zilizosalia. Wazayana al-layali wazayana al-ayami biyawm al-jum'a, Allah akayapamba masiku, akaweka siku ya Ijumaa ndiyo siku bora. Na Mtume anasema yaum al-jum'a afdalul ayami, siku ya Ijumaa ni siku bora. Wa salatu jumaa afdalu salati, na swala ya Ijumaa ni bora. Cha ajabu, kuna watu hata hiyo Ijumaa yenyewe hawaswali. Kuna watu Ijumaa wanaendelea na shughuli zao, yupo dukani tu, yeye kazi yake kuita wateja. Muogope Mungu, umauti unakuja ghafla. Allah akapamba usiku, wazayana layali bilailatul qadr, usiku Allah akapamba usiku mmoja kuwa ndiyo pambo ya usiku mwingine uliobaki. Wazayana rijali bin nisai wazayana nisai birrijali. Katika sisi binadamu Allah akawapamba wanamme. Pambo la wanawake ni wanamme na pambo la wanamme ni wanawake.
Allah kapamba hivyo, na ni kweli hapa tulipokaa katika maisha ya zama yetu hii, mwanamke ambaye hana ndoa na mwanamke ambaye anayo ndoa mtaani kwako thamani yao ni moja? Wanatofautiana thamani, si ndio? Ndivyo walivyo wanaume. Mwanamume ambaye ameoa na ambaye hajaoa thamani yao pia ni tofauti. Kwa hiyo mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa na anafahamika mtaani kwamba huyu ni mke wa fulani, kule kusimamishwa tu, labda asimamishwe na mgeni wa mtaa ule asiyemjua, uongo kweli? Lakini mwanamke ambaye anafahamika mtaani hana mume, anaweza kusimamishwa hata na teja mvuta unga, kwa sababu anajua huyu yuko empty, single, ndio maana yake eh? Kwa maana hiyo thamani ya mwanamke kama haupo kwenye ndoa inapungua kwa asilimia fulani, na thamani ya mwanamume kama hayupo kwenye ndoa inapungua kwa kiasi fulani. Hivyo usione raha wewe kuishi bila ya ndoa ukadhani kwamba upo sawa. Kadhalika mwanamume usione raha kuishi bila ya ndoa ukajiona upo sawa. Sote tunatakiwa tuingie katika ndoa kama uwezo upo, sawa eh? Kama uwezo upo inatubidi tuingie katika ndoa. Tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.